Wa DW ni jioni nyingine, ninakukaribisha katika matangazo yetu yatakayodumu kwa muda wa saa moja. Ninayekualika jioni ya leo ninaitwa Grace Kabogo.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Hawa Bihoga. Kwanza muhtasari wake. Mataifa ya G7 yajadili kuiunga mkono zaidi Ukraine. Urusi yasema hali ya mbeleni baada ya mkutano wa G7 inatabirika. Na Uganda na Mali za saini makubaliano ya ushirikiano wa kijeshi. Habari kamili. Kiev. Viongozi wa kundi la mataifa saba yaliyostawi kiuchumi duniani G7 wanajadili juu ya kuendelea kuiunga mkono Ukraini kwa kuipatia misaada mbalimbali katika wakati huu taifa hilo likiendelea kukabiliana na mashambulizi ya Urusi katika miji yake kadhaa ikiwemo mji mkuu Kiev. Katika misaada waliokubaliana viongozi hao ni pamoja na misaada ya kiutu, kidiplomasia na kisheria pamoja na kulisimamia taifa hilo. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema walikubaliana kuwepo kwa vikwazo kadhaa kwa Urusi ambavyo wanaamini vitazidi kuiwekea mbinyo Urusi na uchumi wake kwa ujumla.
Beim informellen Europäischen Rat heute haben wir übrigens über unsere weitere Unterstützung für die Ukraine beraten, politisch, humanitär, finanziell und natürlich auch mit Waffen.
Katika mkutano usio rasmi wa Umoja wa Ulaya leo tulijadili msaada wetu zaidi kwa Ukraine katika upande wa kisiasa, kiutu, kifedha na bila shaka kwenye silaha.
Da haben wir gerade ein achtes Sanktionspaket vereinbart.
Tumekubaliana hivi punde kuhusu vikwazo vingine vinane vitakavyozidisha athari zaidi kwa Urusi.
Dieses Paket wird die Effekte der vorangegangenen im EU-Sanktionsregime rechtlich verankert.
Kwa upande wake, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amezitolea mwito mataifa hayo ya G7 kuendelea kuiunga mkono nchi yake kwa kuiwekea vikwazo zaidi nishati ya mafuta na gesi kutoka Urusi. Amesema kikomo cha bei kwa bidhaa hiyo kinapaswa kuwekwa kwa mafuta na gesi kutoka kwa taifa hilo alilolitaja la kigaidi kwenye matokeo ya kuambuliwa patupu kwenye faida. Moscow. Urusi imesema inatarajia kile imekiita kuwa makabiliano zaidi na mataifa ya Magharibi kabla ya mkutano wa dharura wa kundi la mataifa saba yaliyostawi kiuchumi duniani G7 wa kujadili mashambulio ya hivi karibuni ya Urusi dhidi ya Ukraine. Msemaji wa ikulu ya Urusi Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari kwamba hali ya mbeleni inatabirika na makabiliano yataendelea na kuongeza kuwa Urusi itafikia malengo yake iliyojiwekea nchini Ukraine. Hatua hiyo imeenda sambamba na Moscow kuikosoa Washington kutokana na ahadi yake ya kuipatia Ukraine msaada zaidi wa kijeshi, hususan ya mifumo ya ulinzi wa anga. Katika hatua nyingine, Urusi imerusha ndege zingine zisizokuwa na rubani katika anga la mikoa kadhaa ya Ukraine na mamlaka ya miji kadhaa imeripoti kuzuka kwa mashambulizi mengine karibu na mji mkuu Kiev, na hakuna vifo wala majeruhi walioripotiwa mpaka hivi sasa. Geneva. Mkuu wa shirika la kuwashughulikia wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR Filippo Grandi ameonya leo kuwa watu zaidi watalazimika kukimbia makazi yao nchini Ukraine baada ya Urusi kuvurumisha makombora katika mji wa Kiev na miji mingine. Urusi ilishambulia miji kadhaa nchini Ukraine siku ya Jumatatu kujibu milipuko iliyotokea mwishoni mwa wiki na kuharibu daraja muhimu linalounganisha Urusi na rasi ya Crimea. Daraja hilo ni nembo ya unyakuzi wa Urusi wa rasi hiyo ya Crimea iliyonyakua mwaka 2014. Grandi amesema ukatili uliotokea nchini Ukraine hausemeki na kuongeza kuwa mashambulizi ya raia, majumba na miundombinu isiyo ya kijeshi katika namna isiyochagua inamaanisha vita nchini Ukraine vinazidi kuwa vigumu kwa raia. Tangu Urusi ilipovamia Ukraine Februari 24, zaidi ya wakimbizi milioni 7.2 wa Ukraine wamesajiliwa barani Ulaya, na wakati idadi kadhaa ya hao wamerejea nchini Ukraine, zaidi ya milioni 4.2 wameomba hifadhi ya muda katika mataifa ya Umoja wa Ulaya. Msikilizaji, unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Jerusalem.
Waziri Mkuu wa Israeli amesema nchi yake imefikia makubaliano ya kihistoria na nchi jirani ya Lebanon kuhusu mpaka wa pamoja wa baharini. Hii ni baada ya miezi kadhaa ya majadiliano baina ya nchi hizo. Mkataba huo uliotangazwa unaashiria mafanikio makubwa kati ya nchi hizo mbili ambazo zimekuwa katika mzozo kwa zaidi ya miongo mitano iliyopita. Waziri wa masuala ya ulinzi Israeli Ben Gantz amenukuliwa na vyombo vya habari akisema Israeli ina nia ya kuwa na mashirikiano na Lebanon kama jirani thabiti na wa kutegemea na anayenufaika na makubaliano hayo ambayo yananuia kunufaisha pande zote mbili. Mbali na mambo mengine, mkataba huo una dhima ya kuwezesha uzalishaji wa ziada wa gesi asilia katika bahari ya Mediterania. Baadhi ya wachambuzi wanasema makubaliano hayo yanakabiliwa na vikwazo kadhaa ikiwemo vya kisheria na kisiasa nchini Israeli. Hata hivyo, hakukuwa na taarifa yoyote kutoka kwa Lebanon juu ya kufikiwa kwa makubaliano hayo. Islamabad. Maelfu ya watu nchini Pakistan wameingia mitaani leo na kufanya maandamano ikiwa ni siku moja baada ya kutokea shambulio la gari la shule huko kaskazini magharibi mwa nchi hiyo, huku hofu ikizidi kutawala katika eneo hilo ambalo limewahi kuwa chini ya udhibiti wa Taliban. Maelfu ya wanafunzi kutoka shule, vyuo vya kati na vyuo vikuu walikuwa miongoni mwa waandamanaji wakiwa wamevalia sare na kupaza sauti wakisema, "Hakuna tena damu ya mtoto." Hapo jana Jumatatu, katika mji wa Swat, watu wenye silaha walishambulia gari la shule na kumuua dereva na kujeruhi wanafunzi kadhaa. Hakuna kundi ambalo limethibitisha kuhusika na mkasa huo. Jeshi la Pakistan limesema linafuatilia kwa ukaribu hali hiyo. New York. Umoja wa Mataifa umetoa wito wa kuwepo kwa mabadiliko kutoka nchi zilizoendelea ili kuyapunguzia mzigo wa madeni unaoongezeka kwa mataifa masikini zaidi. Mkuu wa shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa Achim Steiner amesema mgogoro wa madeni unaoyaandama mataifa hayo unatishia maendeleo yaliyofikiwa, huku akiyatazama zaidi mataifa ya Afrika na Amerika ya Kusini na kugusia janga la virusi vya korona na mabadiliko ya tabia nchi yanayoongeza ukali kwa mataifa hayo. Katika ripoti ambayo imechapishwa leo, shirika hilo la Umoja wa Mataifa limebainisha kwamba nchi 54 zinazoendelea zina mzigo mzito wa madeni na zimekuwa zikichangia asilimia 3 tu katika uchumi wa dunia, huku zaidi ya asilimia 50 ya watu wake wakiishi katika umasikini uliotopea. Nchi zilizoathirika zaidi ni pamoja na Chad, Zambia na Sri Lanka. Msikilizaji, na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Baada ya kusikiliza habari za ulimwengu zilizosomwa na Hawa Bihoga, tuangalie baadhi ya taarifa tutakazozipa kipaumbele jioni ya leo. Urusi imeanza kuishambulia Ukraine kwa namna mpya ya mfululizo wa makombora na ndege zisizo na rubani. Wachambuzi wanazungumziaje vita vinavyoendelea Ukraine?
Bila shaka ni awamu ya pili ya vita na ni ahadi ya serikali ya Putin baada ya kukamata maeneo mengine kwamba lazima akamate na aanzishe mashambulizi mengine kwa ajili ya kukamata maeneo yaliyobaki katika nchi ya Ukraine.
Israel imefikia makubaliano ya kihistoria na Lebanon kuhusu mpaka wa pamoja wa baharini. Na
Ziko sababu nyingi ambazo zinamweka mtoto wa kike kwenye sehemu ya yeye kuweza kupata maambukizi.
dunia leo inaadhimisha siku ya kimataifa ya mtoto wa kike huku wakiwa wanakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo maambukizi ya virusi vya ukimwi. Makala tulizokuandalia jioni ya leo ni Mbiu ya Mnyonge pamoja na Sema Uvume. Vikosi vya Urusi leo vimeanza kuishambulia Ukraine kwa namna mpya ya mashambulizi kwa mfululizo wa makombora na ndege zinazorushwa bila ya rubani, ikiwa ni siku moja baada ya kufanya mashambulizi ya maeneo tofauti ya taifa hilo ambayo yamewaua watu 19. Sudi Mnette na hali hiyo ambayo Umoja wa Mataifa unaiita ya kushtua na inayoweza kuwa uhalifu wa kivita.
Mashambulizi hayo yamefanyika katika maeneo tofauti ya taifa hilo tangu asubuhi ya leo, hatua ambayo inafanya wakazi wengi kukimbilia mafichoni baada ya kuwepo kwa utulivu katika mji wa Kiev na mingine mingi.
Mkazi mmoja wa Kiev mwenye umri wa miaka 67 Volodymyr Vasilenko amesema wahudumu wa dharura wamekuwa katika jitihada ya kurejesha mji katika hali ya mpangilio na kuondosha mabaki ya majengo yaliyoporomoshwa. Kwingineko, katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg amesema Ukraine ipo katika hatua njema katika vita vyake dhidi ya Urusi na kwamba jumuiya hiyo ya kujihami kwa mataifa ya magharibi itasimama pamoja na serikali ya Kiev kwa kadri vita hivyo vitakavyodumu. Akizungumza katika mkutano wake na waandishi wa habari siku moja kabla ya mkutano wa mawaziri wa ulinzi wa NATO mjini Brussels, amesema wakati Urusi inazidi kufanya mashambulizi ya kutisha dhidi ya raia na miundombinu, Rais Putin anaonekana kama mtu anaendelea kushindwa. Amesema NATO itafanya mazoezi yake ya kila mwaka yenye dhima ya kudhibiti matumizi ya silaha za nyuklia juma lijalo. Kwa upande wake, akizungumza na kituo cha televisheni cha Urusi, waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov amesema Urusi inaweza kutumia silaha za nyuklia kwa kujilinda.
Президент неоднократно высказывался, что мы предусматриваем наш ядерный авторитет исключительно ответные меры, которые призваны не допустить уничтожения Российской Федерации в результате прямых ядерных ударов или ударов другими видами оружия, которые ставят под угрозу само существование российского государства.
Rais amerejea kulizungumza mara kwa mara, matumizi yetu ya nyuklia yatategemea hatua ya kulipiza kisasi pekee yanayokusudia kudhibiti kuvurugwa kwa shirikisho la Urusi. Hilo linaweza kusababisha shambulizi moja kwa moja la nyuklia au matumizi ya silaha nyingine zinazotishia uwepo wa taifa la Urusi.
Katika hatua nyingine, Stoltenberg amesema ushirikiano huo umeimarisha vikosi vyake vya wanamaji katika kulinda miundombinu yake baada ya kile ilichokiita hujuma katika bomba la gesi la Nord Stream. Amesema wameongeza ulinzi katika eneo la Baltic na eneo la bahari ya kaskazini kukiwa na meli zaidi ya 30 zinazoongozwa na ndege za doria pamoja na ulinzi wa manuari za kivita. Na katika mkutano wa wakati huu kwa njia ya video wa mataifa yenye nguvu ya kiviwanda yaani G7, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameyaomba mataifa hayo kulijengea uwezo taifa lake katika kudhibiti mashambulizi ya anga ya majeshi ya Urusi. Pamoja na kuhimiza vikwazo vikali dhidi ya Urusi, pia ameondoa uwezekano wa kufanya mazungumzo kati yake na Rais Putin.
Naam, kama ulivyosikia katika taarifa hiyo ya Sudi Mnette, vikosi vya Urusi vimeanza kuishambulia Ukraine kwa namna mpya ya mfululizo wa makombora na ndege zisizo na rubani. Ili kufahamu zaidi hali ya vita hivyo kwa sasa, nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Marcel Hamduni kutoka nchini Tanzania.
Bila shaka ni awamu ya pili ya vita na ni ahadi ya serikali ya Putin baada ya kukamata maeneo mengine kama Luhansk, kukamata Donetsk, kukamata Zaporizhia pamoja na Kherson, kwamba lazima akamate na aanzishe mashambulizi mengine kwa ajili ya kukamata maeneo yaliyobaki katika nchi ya Ukraine. Bila shaka
Umezungumzia hayo majimbo manne ambayo Urusi imeyanyakua. Sasa baada ya kujinyakulia hayo maeneo ya Ukraine, inashambulia maeneo mengine yakiwemo yale ya raia. Mkakati huu unahisi unafanya kazi kwa ajili ya faida ya nani? Urusi yenyewe ama Ukraine na washirika wake?
unafanya kazi kwa faida ya Urusi, kwa sababu unapopiga maeneo kama ya Lviv ukaiparalyze Kiev na Kharkov, bila shaka unaifanya serikali ya Urusi ya Ukraine na wasaidizi wao wakose mahala pa kusimamia na kuanzia, kwa sababu kwa wakati mmoja inabidi kuhami mji mkuu, kwa wakati mmoja inabidi kulinda njia kuu ya reli kule Lviv, na kwa wakati mwingine inabidi kwenda kuilinda Odessa na kadhalika. Kwa hiyo vita inakamata maeneo na vita itakuwa ni ngumu bila shaka jinsi ya kuiendesha, na kwa hiyo mkakati wa Ukraine kukomboa maeneo yaliyotajwa huko mwanzoni na Urusi unakuwa umeparalyze na kupotea kabisa.
Hii leo kikao cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linakutana kujadili mashambulizi haya ya Urusi nchini Ukraine. Unahisi litachukua hatua gani? Linaweza kuwa na meno ya kung'ata ikizingatiwa kwamba China na Urusi ni wanachama wa kudumu na wanaweza kutumia kura yao ya turufu?
Ni vigumu sana kuwa na meno ya kung'ata, kwa sababu kama serikali ya Beijing itakuwa ni serikali ya Moscow, itapiga kura ya veto kupinga azimio lolote au maazimio yoyote yanayolenga kumdhoofisha Urusi zaidi ya hivyo alivyodhoofishwa kwa vikwazo na vitu vingine vya namna hiyo.
Bwana Marcel, msimamo uliotolewa na rais wa Belarus kuhusu vita vya Ukraine unatoa mwelekeo gani sasa katika vita hivi?
Bila shaka ni msimamo wa kuonyesha kwamba Urusi anaungwa mkono kiasi gani na frontier ya Urusi kupigania inakuwa inapanuka kiasi gani. Kwa hiyo jambo la kuonyesha inaonyesha ni kwamba bila shaka pengine hata Hungary au Bulgaria unaweza kusikia lazima kutoa msimamo au Latvia. Kwa hiyo mimi nafikiri jambo moja la kuonyesha ni kwamba Urusi amezidi kupewa nafasi pana ya kupata uwanja mpana wa kupigania kuliko ilivyokuwa mwanzoni.
Unazungumzia vipi juhudi zinazofanywa za kuwepo mazungumzo ya amani? Unaona yakifanyika kwa namna yoyote ile?
Mazungumzo yanaweza kufanikiwa, lakini yatafanikiwa kwa matakwa ya Urusi kama ilivyokuwa mwanzoni. Ilikuwa karibu kabisa mafanikio yapatikane baada ya Ukraine kuonekana anataka kukubaliana na mawazo au na masharti ya Urusi kwamba hatojiunga tena na NATO, lakini mataifa ya magharibi pamoja na Marekani kwa kuogopa aibu ambayo ingewakuta wakamshinikiza aendelee kupigana, jambo ambalo linaendelea kuwa ni hasara sana kwa Ukraine na kwa mataifa ya Ulaya bila shaka, kwa sababu ya fedha wanazotoa zinapotea, silaha zinakwenda na vita wanaonekana kushindwa kuikabili barabara, sababu vile vikwazo walivyoviweka vimeshindwa kufanya kazi dhidi ya Urusi.
Ni Marcel Hamduni, mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutoka nchini Tanzania, kama nilivyozungumza naye kuhusu vita vinavyoendelea nchini Ukraine.
DW tunavuma kwa kishindo.
Ni saa 12:15 kwa saa za Afrika Mashariki. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya DW ikikutangazia kutoka Bonn. Msikilizaji, tuandikie ujumbe wako mfupi kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram na Facebook, nami nitausoma hapo baadaye. Dunia leo inaadhimisha siku ya kimataifa ya mtoto wa kike, huku jamii hiyo ikiendelea kuandamwa na msururu wa changamoto ikiwamo mimba za utotoni, ongezeko la maambukizi ya virusi vya ukimwi na mila potofu zinazowanyima fursa za kimaendeleo. Kutoka Dar es Salaam, George Njogopa ameandaa taarifa ifuatayo juu ya kongamano lililoangazia siku hii inayoadhimishwa kila mwaka Oktoba 11.
Watoto wa kike wanayo safari ndefu hadi kufikia kilele cha mafanikio katika ndoto zao, na hii inachagizwa na ukweli kwamba msururu wa mambo yanaendelea kuwatatiza, ambayo mengi kati ya hayo huwatoa katika mstari wa safari yao. Mathalan, baadhi wanalazimika kukatiza masomo kama sehemu ya kuamua kutii masharti wanayokumbana nayo katika familia zinazoendelea kukumbatia mila zilizopitwa na wakati, ikiwemo zile zinazopinga mtoto wa kike kwenda shule, wakitaka funguliwa milango ya kwenda kuolewa. Hivyo kwenye kongamano la leo lililoleta pamoja watu wa kada mbalimbali, mjadala mkubwa ni kwa kiasi gani mtoto wa kike anaweza kuvuka salama vizingiti hivyo na hatimaye kufikia kilele cha ndoto zao. Mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja Mataifa la wanawake Winnie Byanyima anasema janga la maambukizi la virusi vya ukimwi miongoni mwa wasichana ni bomu lingine linalosubiri kuteguka.
Adolescent girls and young women
Wasichana wadogo wako mara tatu zaidi kupata maambukizi ya virusi vya HIV ikilinganishwa na wenzio vijana wa kiume.
as their male peers.
Msichana huyo aliyekuwepo katika kongamano hilo anasema kuna mengi yanayosukuma watoto wa kike kujitumbukiza katika mapenzi ya mapema.
Ziko sababu nyingi ambazo zinamweka mtoto wa kike kwenye sehemu ya yeye kuweza kupata maambukizi, mfano sababu za kiuchumi.
Watoto wengi wameitumia siku ya leo kupaza sauti juu ya yale yanayoendelea kuwasibu kama vile kuhimiza juu ya mabadiliko ya sheria ya ndoa, urahisi wa upatikanaji wa taulo za kike, ikiwa ni machache kati ya mengi waliyopazia sauti.
Tunatambua kwamba taulo za kike ni bidhaa muhimu sana kwetu sisi wasichana ili kuweza kujistiri au kujihifadhi kipindi cha hedhi kila mwezi.
Mimi nakuja na wito, serikali itoe adhabu kali kwa watu wanaooa na kuhusika na kuozesha wasichana katika umri mdogo, ili iwe fundisho kwa wengine. Vitendo hivi visiendelee katika jamii yetu.
Waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia ya wanawake na makundi maalum, Dr. Dorothy Gwajima anasema serikali imeanza kuzitafutia majawabu baadhi ya changamoto hizo na anaamini kwamba zitapatiwa majawabu katika siku za usoni.
Kama tulivyosema bungeni kwamba maana mpaka iende bungeni ikapitishwe, kuna kamati za kudumu za bunge zinazosimamia haya masuala.
Siku ya kimataifa ya mtoto wa kike iliidhinishwa na Umoja wa Mataifa kama sehemu ya kutambua madhila yanaendelea kuiandama jamii hiyo na kujaribu kusaka upenyo wa kuzikumbusha jumuiya ya kimataifa namna zinavyopaswa kushirikiana ili kuleta usawa kwa mtoto wa kike. Kutoka Dar es Salaam, ndicho Chinchogopa wa DW.
Kutoka Tanzania bara tunaelekea upande wa visiwani ambako siku moja baada ya rais wa Zanzibar Dr Hussein Mwinyi kutangaza kikosi kazi kilichopewa jukumu la kutoa mapendekezo yanayotekelezeka baada ya mjadala wa maoni kutoka kwa wanasiasa na wadau kuhusu namna ya kuendesha siasa za visiwa hivyo vya bahari ya Hindi, kumeanza kujengeka mashaka juu ya uwezo wa mipaka ya kikosi hicho ikizingatiwa ugumu wa siasa za Zanzibar ambazo mara kadhaa zimezalisha vifo na majeruhi. Mwandishi wetu Salma Said kutoka Zanzibar ametuandalia taarifa ifuatayo.
Muda mfupi baada ya kuzinduliwa kikosi kazi hicho kinachoongozwa na mwanasheria Dr. Ali Ahmed Uki akisaidiwa na waziri wa zamani Balozi Amina Salum Ali, Katibu mkuu wa ofisi ya makamu wa pili wa rais Thabit Idarus Faina aliwaeleza wajumbe wa kikosi hicho katika hadidu rejea umuhimu wa kuwasilisha ripoti baada ya siku 14 na kutovuka mpaka wa yale yaliyowasilishwa kwenye mkutano wa wadau.
Kupitia maoni na mapendekezo ya maandishi na yaliyozungumzwa na washiriki wa mkutano, kuyachambua, kuyaandika vizuri na kuandaa ripoti yenye mapendekezo yanayoendana na mazingira ya Zanzibar na yatakayotekelezeka.
Maelekezo haya hata hivyo yamezua maswali mengi miongoni mwa wananchi juu ya uhuru wa kufanya kazi kwa kikosi hicho na kama maazimio yatatosheleza kuwasilisha maoni ya Wazanzibari wote. Miongoni mwa waliozungumza na Deutsche Welle wanaona kwamba hadidu rejea zingepanua wigo wa kupatikana kwa maoni zaidi ya wadau wengi zaidi na si kuishia kwenye maoni ya kwenye kongamano pekee.
Wadau wengi wangetamani kushiriki zaidi, kutoa maoni yao, kuchangia kwa wale ambao wanahisi wanahitaji kufanyiwa marekebisho au mabadiliko.
Katika mambo yanayoangaliwa na watu kuwa ni mapungufu ya kikosi hicho ni kule kutokuwa shirikishi na kutozingatia usawa wa jinsia na ukweli kwamba kimewekewa masharti maalumu kabla ya kuanza kazi zake. Ndivyo anavyosema Bakari Hamad wakati anapozungumza na Deutsche Welle.
Kwanza nadhani kikosi hakiko shirikishi, kwa maana ya ukiangalia wajumbe waliopo hakuna mwakilishi mwenye ulemavu, hakuna vijana, wengi ni ambao umri umekuwa mkubwa. Lakini pili, haijaangalia jinsia, kwa maana katika watu wajumbe 11 wanawake wamekuwa ni wawili tu. Lakini tatu, namna ambavyo wamewekewa mpaka wa uchakataji wa yale maoni. Ningetamani kuona kwamba kikosi kinakuwa huru, kinaweza kufanya uchambuzi kwa ueledi wao na kwa utaalamu walionao na kutoa mapendekezo ambayo yataweza kuisaidia Zanzibar.
Rashid Azizi ni mchambuzi na mfuatiliaji wa siasa za Zanzibar, anaeleza maoni yake juu ya kikosi kazi hicho.
Mabadiliko ya mazingira ya kisiasa, kulikuwa na haja ya kukaa kujadili mabadiliko haya na inamaanisha nini kwa huku mbeleni tunapokwenda, hususan kabla ya kufikia uchaguzi wa mwaka 2025.
Wajumbe 11 waliopewa kazi hiyo watafanya kazi kwa kuzingatia hadidu rejea 6 walizopewa wakati wa uzinduzi, na kazi hiyo itachukua wiki 2 na baadaye kukabidhiwa ripoti na mapendekezo kwa Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi ambaye leo ameondoka kwenda nchini Oman. Salma Said, DW, Zanzibar.
Tukamilisha uchambuzi wa ripoti zetu kwa kuangalia yanayoendelea huko Mashariki ya Kati. Waziri Mkuu wa Israel Yair Lapid amesema nchi yake imefikia makubaliano ya kihistoria na nchi jirani ya Lebanon kuhusu mpaka wa pamoja wa baharini. Hii ni baada ya miezi kadhaa ya majadiliano baina ya nchi hizo mbili. Taarifa zaidi na Saumu Njama.
Mkataba huo uliotangazwa unaashiria mafanikio makubwa kati ya nchi hizo mbili ambazo zimekuwa katika mzozo kwa zaidi ya miongo mitano iliyopita. Lakini mpango huo bado unakabiliwa na vizuizi, ikijumuisha changamoto muhimu za kisheria na kisiasa nchini Israel. Hata hivyo, hakukuwa na uthibitisho wowote kutoka Lebanon juu ya kufikiwa kwa makubaliano hayo. Hatarini ni haki juu ya uchimbaji wa hifadhi ya gesi asilia chini ya bahari katika maeneo ya mashariki mwa bahari ya Mediterania ambayo nchi hizo mbili zisizo na uhusiano wa kidiplomasia zinagombania. Waziri Mkuu Yair Lapid aliuita mpango huo mafanikio ya kihistoria yatakayoimarisha usalama wa Israel, kuingiza mabilioni katika uchumi na kuhakikisha uthabiti wa mpaka wa kaskazini. Waziri wa masuala ya ulinzi Israel Benny Gantz amenukuliwa na vyombo vya habari akisema Israel ina haki ya kuwa na mashirikiano na Lebanon kama jirani thabiti na wa kutegemea na anayenufaika na makubaliano hayo ambayo yananuia kunufaisha pande zote mbili.
יבטיח את האינטרסים הביטחוניים של מדינת
Tumedhamiria kuhakikisha kwamba makubaliano hayo yanalinda maslahi ya usalama ya taifa la Israel. Hatutasalimisha hata milimita moja ya usalama wetu. Makubaliano hayo yanaendelea licha ya vitisho vya kundi la kigaidi la Hezbollah ambalo lilijaribu kuhujumu mchakato huo na sio kwa sababu yake. Tutaendelea kusisitiza juu ya mahitaji yetu ya usalama katika hali yoyote na kutoa usalama kwa raia wa Israel.
להציג את ההסכם לציבור באופן שקוף.
Mbali na mambo mengine, mkataba huo una dhima ya kuwezesha uzalishaji wa zaidi ya gesi asilia katika bahari ya Mediterania.
Baadhi ya wachambuzi wanasema makubaliano hayo yanakabiliwa na vikwazo kadhaa ikiwemo vya kisheria na kisiasa nchini Israel. Kulingana na afisa mkuu wa Israel, Lebanon itaruhusiwa kuzalisha gesi kutoka katika eneo linaloitwa Qana, lakini kuilipa mirahaba Israel kwa gesi yoyote inayozalishwa kutoka upande wa Israel. Lebanon imekuwa ikifanya kazi na kampuni kubwa ya nishati ya Ufaransa ya Total juu ya maandalizi ya uzalishaji gesi. Kwa mujibu wa afisa mmoja wa Israel aliyezungumza kwa sharti la kutotajwa jina ili kujadili sera za serikali, amesema mpango huo utafikishwa mbele ya Baraza la Usalama na Baraza la Mawaziri, kisha utafikishwa bungeni kwa mapitio ya siku 14. Baada ya ukaguzi, baraza la mawaziri litakutana tena ili kutoa idhini ya mwisho rasmi.
Na moja kwa moja kwenye simu tuko naye Amina Abubakar. Kama kawaida ilivyokuwa mchana, ameendelea kuangalia yale yanayovuma katika mitandao ya kijamii. Amina, tunayapi jioni ya hii?
Grace, asante. Kuna hashtag ya Angela Merkel.
Mm.
Hashtag hiyo inaendelea kuvuma mitandaoni, hasa Twitter, inayomhusu kansela wa zamani wa Ujerumani Angela Merkel aliyetunukiwa tuzo ya Nansen kutoka kwa shirika la Umoja wa Mataifa la kuwashughulikia wakimbizi UNHCR. Merkel alitunukiwa kwa jukumu alilochukua mwaka 2015 na 2016 alipofungua mipaka ya Ujerumani kwa wakimbizi zaidi ya milioni 1.2 waliokuwa wanatoroka vita nchini Syria na sehemu nyingine zilizokuwa na migogoro. Bila shaka unakumbuka wakati huo, Grace.
Barabara.
Na sasa kansela mwenyewe huyu wa zamani mwenyewe alipokuwa anapokea tuzo hiyo alisema ushindi huo anautoa kwa maelfu ya watu waliojitolea kuwakaribisha wakimbizi hao ambao wengi walitokea nchini Syria. Mtandaoni kuna maoni ambayo ni mseto kuhusu tuzo hii
Watakuwa wamezungumzia sana kuhusu tuzo hiyo.
kabisa. BK 1224 anasema kwa kweli Merkel alikuwa na roho ya huruma, tunatamani angeendelea kuwa kansela hadi wakati huu. Mama mkarimu, mjasiri, alikuwa na mawazo mapya ya kuiokoa Ulaya kila ilipokuwa katika matatizo. Alafu Enes anasema japo yeye kama kansela wakati huo alifurahia uamuzi wake, Wajerumani walio wengi wamemkosoa kwa kuingiza wakimbizi, wimbi kubwa la wakimbizi nchini humo. Hiyo naishia hapo kwa kuzungumzia hashtag hiyo ya Angela Merkel.
Kwa upande wa Merkel. Mm.
Alafu kama nina muda niendelee, kuna hashtag nyingine inaitwa Russia Terrorist State, yani Urusi ni dola la ugaidi. Kuna tweet huko katika mtandao wa kijamii wa Twitter kutoka kwa waziri wa ulinzi wa Ukraine Oleksiy Reznikov inasema kwamba, na hapa namnukuu, anasema ni wakati wa ukweli na kulitambua kihalali kabisa taifa la Urusi kama taifa la kigaidi kama ilivyofanya Ukraine na Latvia. Estonia pia ipo njiani kutambua hilo, kuwa mjasiri kama Ukraine, mwisho wa nukuu. Sasa Estel Ruben, kuna watu wengi wameandika katika, wamezungumzia hilo.
Mm-hmm. Wamezungumzia hilo.
Estel Ruben anasema Urusi inahitaji kutengwa kabisa na dunia nzima. Inachokifanya nchini Ukraine kinapaswa kabisa kuchukuliwa kama uhalifu wa kivita. Alafu kuna picha pia.
Asante sana Amina, naona muda nao hauturuhusu, tutamalizia na Esten Ruben. Nikutakie jioni njema.
Asante sana kwako pia.
Karibu usikilize maoni yako uliotuandikia, nikianza kuangalia ukurasa wa Instagram. Deogratius Vincent wa Mlandizi, Tanzania, anasema kila la heri viongozi wa G7 katika mkutano wenu. Mkutano huo ulete tija katika kuutatua mzozo wa Urusi na Ukraine, maana raia wanateseka. Na Mala Joas wa Kakuraijo, Tanzania, anasema anampongeza sana waziri mkuu wa Israel kwa kufikia makubaliano ya kihistoria na nchi jirani ya Lebanon kuhusu mpaka wa pamoja wa baharini. Mmefanya jambo jema. Nazael Madede wa Dar es Salaam anasema ni wajibu wa serikali na mamlaka zote duniani kuweka sera na sheria zitakazomlinda mtoto wa kike dhidi ya dhuluma zozote na kuwachukulia hatua stahiki za kisheria wale wote wanaokiuka sheria hizo. Huko Zanzibar, kikosi kazi hicho kifanye kazi yake kwa uhuru na kuzingatia miongozo watakayopatiwa, maana hakuna jukumu lisilo na mwongozo kwa watendaji husika. Ni ujumbe wake Isaya Sambo kutoka Dodoma, Tanzania. Marco Nyanda wa Kahama, Tanzania, anasema Urusi na Ukraine kaeni meza moja ili mmalize mzozo wenu.
Baki na zake, nibaki na zangu.
Mtoto wa kike anapaswa kupewa haki stahiki bila kubaguliwa na anapaswa kulindwa dhidi ya vitendo viovu kama mimba za utotoni na ukeketaji. Ni ujumbe wake Dickson Waitu Waitu kutoka Bukoba, Tanzania. Livin Kalist Ndege wa Kilema Pofo, Tanzania anasema hongera waziri mkuu wa Israel kwa kuwekeana makubaliano ya kihistoria na jirani yako Lebanon kuhusu mpaka wa pamoja wa baharini. Revocatus Claveri wa Lubanda, Tanzania anasema ni vyema sana Umoja wa Mataifa ukaingilia kati kuyasaidia mataifa yenye machafuko ya kisiasa. Mwisho wa sehemu ya kwanza ya ujumbe. Baadaye nitakusomea sehemu ya pili. Sikiliza burudani ya muziki na kisha makala tulizokuandalia.
Sijabaki memory wala kumbukumbu, nilishamsahau mazima. Hata nikimwona namwona kanungunungu, sio kama namvunjia heshima. Makombe amalize ajifushe na nyungu, akakoge na maji ya kisima. Ila mimi nilishapa kwa Mwenyezi Mungu, haitojirudia daima. Sitaki tena tena, mwambieni asinisumbue mimi. Sitaki tena, nipo buheri na nafsi yangu. Sitaki tena, baki na zake.
DW Mbiu ya mnyonge.
Waweza kumlea na kumtunza mtoto wa adui wako? Hilo ndilo swali ambalo linaibuka kufuatia masaibu yaliyowakumba watu wa familia mbalimbali za jamii ya Banyamulenge ambayo asili yake ni mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini pia si tu watu wa jamii hiyo wanalea watoto wa adui zao. Familia kadhaa za wakimbizi kutoka Kongo nchini Uganda zinaelezea kuwa kuna watu miongoni mwao ambao wanalea watoto wa mabinti, madada na ndugu zao waliobakwa. Ili kufahamu zaidi jinsi watu hao walivyojikuta wakiwalea watoto wa adui zao, andamana nami Lubega Emmanuel katika makala hii ya Mbiu ya Mnyonge. Jamii ya Banyamulenge inafahamika kuwa miongoni mwa makabila katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ile jamii hiyo imeendelea kukumbwa na changamoto kadha wa kadha za kisiasa, kijamii na kiuchumi kutokana na madai kuwa wao si raia halisi wa nchi hiyo. Hisia hizi hasi dhidi yao ndizo chanzo cha migogoro isiyokwisha kati ya jamii hiyo na jamii zingine, kiasi kwamba idadi kubwa ya Banyamulenge huishi uhamishoni katika mataifa jirani ya Afrika Mashariki kama vile Rwanda, Burundi, Uganda na Tanzania. Walio uhamishoni wanadai kuwa kufuatia visa kadhaa vya mapigano ya kikabila kati yao na jamii zingine, jamaa zao wa kike, wake na wasichana wametendewa maovu ya ubakaji na unajisi. Matokeo ya maovu hayo ni mengi ya kufadhaisha na kufedhehesha na kuwatia waathirika katika unyanyapaa. Mbali na baadhi kuambukizwa magonjwa, wengine wengi walipata mimba wakati walipobakwa na kunajisiwa. Ili kuyanusuru maisha yao, waliamua kutunza mimba hizo na kuzaa watoto wasiowajua baba zao. Hivyo ndivyo watu wa jamii ya Banyamulenge walivyojikuta wakiwalea watoto wa maadui zao. Thaddeus Ndayaje na Mama Dorotia ni wazee katika jamii hiyo ya Banyamulenge hapa Uganda.
Watoto wa binti banabakwi kwa nguvu, lakini mtoto wetu akizaliwa, akizala hata balimubaka yule binti na yule mtoto anazaliwa, hatuwezi muua, hatuwezi mfukuza, hatuna ile uchuki. Mtoto ni mtoto wa Mungu aliyezaliwa na Mungu, hatuwezi tukamfukuza twende tukatupa huko.
Tulihangaika kabisa juu ya kutoka kuishi yetu hivi, hatutembee muzini nchi bila nani ya carte ya nchi. Tuko sawa nyama za mpori.
Hata hivyo, kwa mawanda mapana ya suala hilo, si tu watu wa jamii hiyo wameathirika kwa njia hii. Kuna familia kadhaa za wakimbizi kutoka Kongo ambazo zina watoto wa aina hii. Kutokana na mizozo ya kikabila inayozuka mara kwa mara, visa vya ubakaji hutokea na miongoni mwa unyanyapaa unaowakabili waathirika ni kupata mimba, huku baadhi wakiamua kuzitoa, wengine wastahimili hali na kuwazaa na kuwalea watoto wao. Ives Bianda ni mmoja kati ya viongozi wa jumuiya ya wakimbizi kutoka Kongo.
Shaba yetu ni kusema ya kwamba sisi kama Wakongomani, community yote inapata hii shida, hapana tu Wanyamulenge. Mtu asiseme ke ni paka Wanyamulenge njo walipata hii vitendo ya ubakaji. Hapana, sisi peke tunashughulikia na wandugu yetu wa msika yetu wa baba yetu wenye walipita kwa kitendo ya ubakaji. Hawa waasi, hawa wajambazi, hawa warebel wanatumikisha hii jambo kama silaha.
Kutafuta namna ya kutawala watu.
Kuelezea masaibu na mashaka yao maishani. Kwa wale ambao wameweza kupata ushauri nasaha, wameweza kuelezea hali walimo, wakitaja jinsi wanavyoathirika kutokana na unyanyapaa na kwa jumla msongo wa mawazo, wakilea mimba na kisha kujifungua watoto ambao hawajui hasa baba zao ni akina nani. Mshauri nasaha na pia na mwanahabari Bella Masangano amewahi kutangamana na waathirika wa aina hii. Anasema
Kwanza mwanamke kama huyo akigundua tu kwamba ana mimba hatakuwa na furaha, tofauti na mimba ambayo umebeba ukijua kwamba huyu ndo kanibebesha hiyo mimba na labda mmekubaliana, lakini kwa huyu sasa atakuwa hana furaha, na mara nyingi atakuwa anajiuliza kama aitoe au aendelee kuilea.
washauri nasaha wengine katika jumuiya wa Kongo wanasema
Wale wanawake wanakuwa na stress mingi sana sana sana, inawaletea hata magonjwa ya pressure. Na wakati anazaa ule mtoto iko tu pale, ana ile affection kabisa kwa mtoto, hapana.
baadhi ya waathirika wa ubakaji huu ulioishia kwa wao kupata watoto wamesimulia masaibu yao kupitia filamu fupi ijulikanayo kama Raising My Enemy's Child, yani kumlea mtoto wa adui yangu, ambayo imetayarishwa na mradi wa Refugee Law Project kwa ushirikiano na Chuo Kikuu cha Makerere. Licha ya jitihada zao za kuhakikisha kuwa wanawalea watoto hao, akina mama hao wanatambua kuwa hapo baadaye watakuwa katika mashaka makubwa kuwaelezea watoto wao kwamba huenda wasiweze kuwajua baba zao. Washauri nasaha Dorcas na Skoli wanaelezea hivi kuhusu hali hii ya unyonge inayojitokeza baadaye.
Wakati mtoto anakomaa miaka 4, miaka 5, wanaanza kuuliza maswali: dadi iko wapi? Babangu iko wapi? Mama, papa iko wapi? Mama kuona ile yote, sa mtoto anaanza uliza ile ma stress, anaanza uliza ile mahabari, atamwambia oh, baba amefariki, baba yako mzazi ni jaja wako. Wanawadanganya danganya watoto.
Mshauri nasaha Bella Masangano naye anaongezea hivi:
Sasa ukubwani, mtoto akikua, na saa zingine unatokea ugomvi kati ya mama na mtoto, sababu mtoto anataka ajue babake ni nani, anataka ajue yeye ana belong wapi kama watoto wengine. Hana baba ambaye anaweza akamkimbilia akamwambia shida zake kama mtoto.
mashaka mengine ambayo wamo watu wa familia zilizoathirika ni kuhusu jinsi watakavyoshughulikia kizazi cha watoto waliozaliwa kutokana na kubakwa. Kwa mfano, kuna uwezekano wa wao kuoana na ndugu zao wenyewe kwa sababu hawajui mahusiano yao hasa. Kwa taarifa yako msikilizaji wa DW, jamii ya Banyamulenge ina unasaba na jamii zingine katika mataifa jirani ya Rwanda, Burundi na Uganda. Historia ya matatizo ya jamii hiyo inatokana hasa pale mipaka ya kikoloni iliyowaweka katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Dorothy anafafanua hivi.
Tulihangaika kabisa juu ya kutoka kuishi yetu. Tuko sawa nyama za mpori, hatuna jinsi tunaweza pata ya mwaya ya kurudia kwetu, lakini nchi ya si kwa Wakongomani, si Wanyamulenge yuko kwa Wakongomani. Wakati wazungu walikuwa wanaenda wanakata mipaka ya nchi, walikuta tuiko tusikilizane, tuishi kwa nchi yetu si wote.
Hata hivyo, kuna baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanaokosoa jamii ya Banyamulenge kuwa chanzo cha masaibu yao wenyewe. Hii ni kutokana na jinsi walivyoingia katika mikataba na viongozi waliokuwa wakitambuliwa kama waasi na baadaye wakachukua hatamu bila kutimiza ahadi walizopewa. Kwa mfano, inasemekana walimsaidia pakubwa Laurent Desire Kabila kutoa madaraka kwa ahadi kwamba wangetengewa eneo lao, ila hilo halikutimizwa. Lakini Thadeo Ndugize, mmoja kati ya jamii ya Banyamulenge waliokimbilia Uganda, anasema hivi kuhusu mtazamo huo.
Kisha kifo ya Kabila kukaingia mtoto wake huyu Kabila wa nyuma wa pili. Hasa naye hakutuona mzuri, hakumaliza matatizo yote ilikuwa pale. Naye vile vile wakaanza kutushakula mangombe zetu, kula mali yetu na kubaka wachana kwa nguvu, kukazaliwa watoto.
Kulingana na wanaharakati wa haki za binadamu, pana haja ya jamii na serikali kuwa na mikakati maalum ya kushughulikia changamoto zinazowakumba waathirika wa vitendo vya ubakaji, hasa wale ambao wameishia kuwazaa watoto wasioweza kukutanishwa na baba zao. Hii kwa mtazamo wao itawapa moyo akina mama hao kuondokana na unyonge walimo pamoja na kuikubali hali walimo. Yves Bihanda anaongezea hivi.
Tunaenda jikuta sisi kama wazee ya community ya Wakongomani tunapata wandugu wengi wanakuja na watoto wengine wanazala watoto, baba julikane, mtoto alifika kupitia kitendo ya ubakaji.
Sasa sisi kama community, sisi ndio tuko nachurulikia na hawa watu, wapatia mashauri, counseling, kuwaongoza namna ya kupata madawa, kuwatembelea mu manyumba.
Baadhi ya kina mama walio na watoto wa aina hii nao wanaelezea kuwa safari ya maisha waliopitia imekuwa ndefu na yenye machungu mengi, lakini wanaimani kwamba baada ya kufikia hatua ya kuwazaa na kuwalea watoto hao, wanachohitaji ni kusaidiwa kuwakuza wawe raia wema katika jamii wanamoishi.
Mtoto ni mtoto, hana mtoto hana mauguzi, hana fitina, hana mfanye. Mtoto ni mtoto.
Na hadi hapo, msikilizaji wa DW, nalikunja jamvi hili la makala ya Mbiu ya Mnyonge, nikikariri tena kwamba mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni, huku tukiwapongeza na kuwahimiza wanawake waliostahimili machungu na kumlea mtoto wa adui. Mjadala kuhusu njia za kutatua changamoto zinazowakumba kwa sasa na pia maishani miongoni mwa watoto hao unastahili kuendelezwa. Aliyekuandalia na kukusimulia makala hii ni mimi Lubega Emmanuel, mwandishi wa DW Kampala.
DW inapatikana pia kupitia YouTube. DW Sema Uvume.
Ni wakati mwingine msikilizaji, ninakukaribisha katika kipindi hiki cha Sema Uvume, na hii leo utasikia jinsi wanafunzi nchini Uganda wanavyonufaika na programu ya kutafsiri lugha mtandaoni ya kampuni ya Google ambayo imeongeza Luganda miongoni mwa lugha kadhaa za Kiafrika zinazopatikana mtandaoni. Pia nitakupeleka huko Nigeria ambako mabinti watatu wameunda app inayokusudia kulinda mazingira. Mimi ni Sylvia Mwehozi, karibu. Mkazi mmoja wa Uganda, Hussein Barmal, ambaye alikulia jijini Kampala lakini kiasili anatokea India, kwa muda mrefu amesumbuka kutafuta rasilimali na nyenzo za kumwezesha kusoma lugha anazozisikia kila kona ya mtaa. Kwa muda mrefu kijana huyo ametamani sana kujifunza lugha rasmi ya Luganda inayotumiwa kwa kiasi kikubwa nchini Uganda. Licha ya kuzungumzwa na mamilioni ya watu katika taifa hilo la Afrika Mashariki, lakini lugha hiyo haifundishwi shuleni. Kufikia mwaka huu, mkazi huyo ambaye anazungumza lugha tofauti hivi sasa anaweza kunakili na kutafsiri kwa kutumia nyenzo za kujifunzia katika huduma ya utafsiri ya Google na kuzisoma moja kwa moja katika Luganda. Barmal ambaye ni mtaalamu wa kuunda wavuti anasema kuwa
After that announcement, I was really excited because being here in East Africa
Baada ya tangazo hilo nilifurahi sana kwa sababu nikiwa hapa Afrika Mashariki na nimekuwa bila kuwa na rasilimali za kutosha za kujifunza Luganda mimi mwenyewe, ilinifurahisha kwa sababu hatimaye nilijua sasa kuna programu ya kutafsiri.
and growing up not having enough resources to learn Luganda myself, it was exciting for me because as I finally now know that there's a translator app available. Yes, we have Luganda dictionaries in bookshops and things like that, but there are very few resources on the internet.
Ndiyo, tuna kamusi za Luganda katika maduka ya vitabu na vitu kama hivyo, lakini kuna nyenzo chache sana kwenye mtandao.
So there are some Luganda
Kuna vitabu na rasilimali nyingine Luganda, lakini kuna nyenzo chache za mtandaoni kuwezesha kujifunza Luganda.
but there are very few resources on the internet. So there are some Luganda handbooks and some material, very, very, very little material online to learn Luganda, but there's not a proper translation.
Lakini sasa kuna programu au huduma inayofaa ya kutafsiri ambayo tunaweza kutumia. Kwa hivyo hiyo inanifurahisha.
So that's amazing.
kipengele hicho kipya cha Google ni sehemu ya jitihada za kupanua uwakilishi wa lugha na kupunguza ukosefu wa usawa katika teknolojia ya akili bandia. Makampuni yaliyo na programu za kutafsiri na kujifunza lugha kama vile Google na Duolingo yameungana na asasi zisizo za kiserikali za kupanua kanzidata za lugha mtandaoni. Luganda ilikuwa mojawapo ya lugha 24 zilizoongezwa kwenye programu ya kutafsiri ya Google mnamo mwezi Julai, zinazozungumzwa na takriban watu milioni 300 duniani kote. Kundi hilo jipya la lugha linajumuisha lugha 10 za kusini Afrika mwa jangwa la Sahara, wakati zilizosalia zinatumiwa zaidi nchini India na miongoni mwa makundi ya asili huko Amerika ya Kusini. Kwa hivi sasa zipo jumla ya lugha 23 za Kiafrika kwenye programu hiyo kutoka 13, ingawa bado zinachukua asilimia 17 tu ya lugha jumla zilizoko. Barmal anaendelea kusema hivi.
Some of these languages are really hard to find a lot of data online and have one-to-one translation from English to that language, because these are really, like, many of them are traditional or local So what they did is they used a monolingual approach where they use machine learning and artificial intelligence to make use of all this data and then kind of create these models which help with the translation of such languages,
Baadhi ya lugha hizi ni ngumu kupata data nyingi kwenye mtandao na kuwa na tafsiri ya moja kwa moja kutoka lugha ya Kiingereza hadi lugha hiyo, Kwa sababu nyingi ni za kitamaduni au za kienyeji. Kwa hiyo walichokifanya ni kutumia mbinu ya lugha moja. Walitumia nyenzo ya kujifunza kwa mashine na akili ya bandia kutumia data hii yote na kisha kuunda miundo hii ambayo husaidia katika tafsiri ya lugha kama hizo ambazo hazina nyenzo nyingi kwenye mtandao.
which don't have a lot of material of them online.
Kwa hivyo ni mafanikio katika masuala ya teknolojia.
So it's really cool in terms of technology.
Mimi mwenyewe kama mtu wa TEHAMA ninafurahia sana jinsi walivyofanya.
As a technologist myself, I really admire the way they've done it.
Programu nyingine maarufu ya kujifunza lugha ya Duolingo nayo inatarajia kuongeza lugha 8 zenye uwakilishi mdogo kati ya 40. Miongoni mwa hizo ni Kizulu na Kikosa ambazo zinazungumzwa na watu milioni 20 hasa nchini Afrika Kusini. Mwanafunzi wa TEHAMA kutoka Uganda, Andrew Njuki, wakati anasoma sekondari na chuo kikuu, yeye pia alipata tabu sana kuelewa vitabu vya lugha ya Kiingereza, wakati mwingine akipambana na maudhui ambayo yangekuwa rahisi kueleweka katika lugha yake ya asili ya Luganda. Anaamini tafsiri za papo kwa papo zinazopatikana sasa kwenye simu za viganjani zitasaidia kuziba pengo hilo.
Almost everywhere you go in Uganda, people, those who cannot speak it can hear it and understand.
Karibu kila mahali unapokwenda Uganda, watu wanaijua lugha ya Luganda. Wale wasiozungumza wanaweza kuisikia na wanaweza kuelewa unachomaanisha.
So I think it's opportunity for us.
Kwa hivyo nadhani ni fursa nzuri kwetu, na kwa wanafunzi kama mimi ni nzuri sana, kwa sababu ili mtu yeyote aelewe jambo bora zaidi, unahitaji kwanza kuelewa katika lugha yako ya asili na kisha unaweza kulipata vizuri zaidi.
And for students like me, I think it's really good because for anyone to understand something better, you need to first understand mother tongue. You can get it better.
Lugha nyingine za Kiafrika ambazo unaweza kujifunza ni Kiswahili, Chichewa inayozungumzwa katika nchi za Malawi, Zambia, Msumbiji, Zimbabwe, Eswatini na Botswana. Zipo pia Kinyarwanda, Lingala, Shona, Kisomali na Kitigrinya. Msikilizaji, wacha na mimi leo nijifunze kidogo kuzungumza Luganda kupitia programu hiyo. Nataka kusema kuwa naitwa Sylvia, na kulingana na tafsiri nitapaswa kusema hivi: Amanya Gange Nze Sylvia. Msikilizaji, sasa ninakupeleka huko Nigeria ambapo vijana watatu wa kike wakitumia ujuzi wao wa teknolojia wamefanikiwa kuunda programu ambayo wanaamini itawasaidia watu zaidi kuchukua hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi na kulinda mazingira. Programu hiyo inayoitwa EarthExp inavyo vipengele tofauti kama vile michezo, michezo ya kubahatisha na mitandao ya kijamii na maelezo kuhusu mitindo ya mazingira. Feva Chibuike ambaye ni mwanzilishi mwenza wa programu hiyo anajua vyema athari halisi ya mabadiliko ya tabia nchi. Wakati mmoja alikosa karibu mwezi mzima chuoni baada ya mafuriko kuathiri familia yake.
Because we believe that when people play game, it affects the way they affects the way they do stuff around them.
Kwa sababu tunaamini kwamba watu wanapocheza mchezo huathiri jinsi wanavyochukulia mambo, inaathiri jinsi wanavyofanya mambo yanayowazunguka.
So we created a game that if to help you to build cities, and if they don't take care of that city, climate change will what also have an effect on them.
Kwa hiyo tulitengeneza mchezo ili kukusaidia kujenga jiji, na ikiwa hawatojali mji huo, mabadiliko ya tabia nchi nayo yataleta athari kwake. Mfano, wanatakiwa kutunza mimea yake na mazingira.
And they have to take care of their plants, their surrounding, and all. And if they will notice in the game, you also have a feature where if you don't build, like that thing that they say, if you cut down one tree, you have to do what?
Na utagundua katika mchezo huo pia tuna kipengee ambacho ukikata mti mmoja utakuwa na kibarua cha kupanda miti mingine mitatu.
Three, plant three more trees.
Kwa hivyo kama hutunzi mazingira yako na mambo mengine yote katika mchezo, utaona jinsi itakavyokuathiri katika mazingira yako halisi.
So in the game, if you don't take care of your environment and do all this stuff, you notice that it also affects the way you behave around your surroundings.
Nchi maskini kama Nigeria zinaathirika kutokana na shughuli za kiviwanda katika mataifa tajiri kama vile Marekani. Nchi za Kiafrika zinataka kushinikiza zaidi mataifa tajiri yanayochafua mazingira kufidia nchi maskini kutokana na uharibifu wa mazingira. Fortuna Somwadia, mwanzilishi mwingine wa programu hiyo, anaongeza kwamba
We decided to
Get people not so fully stuck on our app, but stuck on our app enough to be able to develop a sense of
Tuliamua kuwafanya watu wasijishughulishe kikamilifu na programu yetu, lakini wasalie kwenye programu yetu ili kuweza kukuza hisia ya kuchukua hatua kuelekea mabadiliko ya tabia nchi, kama vile kukuza au kufikiria kwamba wanaweza kufanya kitu ili kukabiliana na mabadiliko ya mazingira.
action towards climate change, like developing, thinking of the fact that you could actually do something to reduce climate change. So it's basically to first use a persuasive strategy
Kwa hivyo kimsingi ni kutumia mkakati wa kushawishi mabadiliko ya kitabia kwa watumiaji wetu, na tunapata maoni chanya kuhusu hatua za mabadiliko ya tabia nchi.
to induce a behavioral change in our users, and we get a positive feedback towards climate action.
Wataalamu wanaamini kwamba Nigeria, nchi yenye zaidi ya watu milioni 200, bado iko katika hatari ya kukabiliwa na majanga ya hali ya hewa kuliko nchi nyingi za Afrika, hasa kutokana na kiwango kikubwa cha shughuli zinazoathiri mazingira kama vile ufugaji, kilimo na uvuvi. Naam, msikilizaji, hadi kufikia hapo nimekamilisha makala hii ya Sema Uvume. Usikose kutembelea tovuti yetu kwa mengi zaidi, dw.com/Kiswahili. Naitwa Sylvia Mwehozi, kwa heri.
Baada ya kusikiliza makala ya Sema Uvume, muda huu ni kurejeshe katika upande wa pili wa studio kwenye chumba chetu cha habari, kwake Hawa Bihoga atakusomea habari za Afrika.
DW Habari za Afrika.
Maseru. Matokeo ya uchaguzi mkuu uliomalizika wiki iliyopita nchini Lesotho yanaonyesha kuwa hakuna chama kilichopata wingi wa kura wa kutosha. Kwa mujibu wa tangazo la tume ya uchaguzi hapo jana, chama cha Revolution for Prosperity kiliongoza kwa kupata viti 56, lakini haikufikia viti 61 vinavyohitajika kuwa na wingi wa kutosha bungeni. Iwapo chama hicho cha RFP kitaweza kusimamia kuundwa kwa serikali ya mseto, nchi hiyo ndogo ya kusini mwa Afrika inaweza kuona mabadiliko ya serikali yake ya kwanza katika kipindi cha miaka 5. Lesotho imekumbwa na msukosuko wa kisiasa kwa miaka mingi chini ya utawala wa chama cha All Basotho Convention ambacho kimeongoza nchi hiyo yenye watu milioni 2.14 tangu mwaka 2017. Chama cha RFP kimeahidi kushughulikia masuala ya rushwa na kujikita zaidi katika kukuza uchumi wa taifa hilo. Tunis. Maafisa wa Tunisia wamewakamata karibu wahamiaji 200 mwishoni mwa juma lililopita waliokuwa wakijaribu kuingia Ulaya kwa kutumia bahari ya Mediterania. Taarifa ya wizara ya ulinzi ya Tunisia imesema kwamba walinzi wa pwani waliwaokoa wahamiaji haramu 194 wakiwemo Watunisia 118 na wengine kutoka mataifa ya Kiafrika 76 na kuongeza kwamba zoezi la uokozi lilifanyika katika operesheni 9 tofauti kwenye pwani ya kusini na kaskazini mashariki. Kwa mujibu wa takwimu rasmi, zaidi ya wahamiaji 22,500 walizuiliwa katika pwani ya Tunisia tangu kuanza kwa mwaka 2022, huku karibu nusu yao wakitokea Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Umoja wa Ulaya unasema katika kipindi cha kati ya Januari na Julai zaidi ya wahamiaji 42,500 walitumia njia hiyo ya bahari ya Mediterania ambayo ni hatari zaidi ulimwenguni. Hilo ni ongezeko la asilimia 44 ikilinganishwa na miezi 7 ya kwanza ya mwaka 2021. Kinshasa. Muungano wa vyama vilivyo madarakani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaendelea kugawanyika. Chama cha Moses Katumbi aliyekuwa gavana wa zamani wa mkoa wa Katanga kipo kwenye mgogoro na utawala wa Rais Felix Tshisekedi ambaye anaendelea kumkosoa na kusisitiza kwamba uchaguzi lazima ufanyike katika muda uliopangwa kikatiba. Msemaji wa Katumbi amekosoa hali ya ukosefu wa usalama katika taifa hilo na kusisitiza kuwa Wakongomani hawana subra tena na wanataka kuubadili uongozi. Matamshi hayo yamepokelewa vibaya na vyama vingine vinavyounda muungano huo utawala chini ya Rais Felix Tshisekedi, vikichukulia chama cha Katumbi kama chama cha upinzani ndani ya muungano tawala. Na hatimaye Kampala.
Uganda na Mali zimekubaliana kushirikiana kwenye mafunzo ya majeshi, ukusanyaji wa taarifa za kijasusi, operesheni za anga na ardhini pamoja na mapambano dhidi ya waasi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotangazwa na jeshi la Uganda hapo jana, waziri wa ulinzi wa nchi hiyo Vincent Ssempijja na mwenzake wa Mali Kanali Sadio Kamara walisaini makubaliano hayo mjini Kampala. Ssempijja alisema Uganda ina hamu ya kuingia kwenye ushirikiano wa kiulinzi kwa imani ya udugu wa Kiafrika na kuimarisha usalama wa bara hilo. Kanali Kamara kwa upande wake amesema Mali itafaidika na utaalamu wa jeshi la Uganda. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za Afrika kutoka DW Bonn.
Na sasa maoni yako msikilizaji.
Baada ya kusikiliza habari za Afrika zilizosomwa na Hawa Bihoga, nisome ujumbe wako nikianza kuangalia katika ukurasa wa Facebook. Jonius John Wankwenda, Tanzania, anasema Urusi na Ukraine malizeni tofauti zenu. Pius Dankala wa Dodoma, Tanzania, anasema anatoa wito kwa wazazi na walezi kuacha tabia ya ubaguzi dhidi ya watoto wa kike. Mimwani Kenneth wa Bukoba, Tanzania, anasema kikosi kazi kilichotangazwa na rais wa Zanzibar kinapaswa kutekeleza majukumu yake kwa weledi mkubwa, kwani kimeaminiwa. Hasani Mlacha wa Moshi, Tanzania, anasema kila laheri Lebanon na Israel kwa makubaliano yenu. Isaac Hongoli wa Iringa, Tanzania, anasema wakati siku ya kimataifa ya mtoto wa kike inapoadhimishwa, serikali ipige vita vikali ukeketaji kwa watoto wa kike. Tunapoadhimisha siku ya kimataifa ya mtoto wa kike, jamii inapaswa kujua kuwa mtoto wa kike sio mtaji, bali mtoto wa kike anapaswa kupata haki zote za msingi na kupata elimu, kupata muda wa kupumzika, kucheza na kupata uhuru wa kutoa maoni yake. Ni ujumbe wake Mbaga Karim akiwa Dar es Salaam, Tanzania. Kayuni Rashid kutoka Dodoma, Tanzania, anasema maadhimisho ya siku ya kimataifa ya mtoto wa kike inasikitisha sana kumwona mtoto anaacha masomo na kubeba ujauzito. Serikali iyadhibiti maovu haya. Mashaka Juma Kanyugilo wa Uyui, Tanzania, anasema enyi viongozi wa G7, fanyeni jitihada za kweli ili kumaliza mzozo huko nchini Ukraine. Kasian Hiera wa Mbinga, Tanzania, anauliza mgogoro wa Urusi na Ukraine utaisha lini? Dennis Galus wa Arusha, Tanzania, anasema enyi viongozi wa G7, ongezeni juhudi za kurejesha amani huko Ukraine. Hija msanii kutoka Moshi, Tanzania, anasema Urusi na Ukraine kaeni meza moja, mmalize matatizo yenu. Gildas Andrew kutoka Dar es Salaam, Tanzania, yeye anasema tunapoadhimisha siku ya kimataifa ya mtoto wa kike, watoto wapewe fursa. Sadiki Butenge kutoka Lume, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anasema vita vya Urusi na Ukraine vitaisha kwa mazungumzo. Brighton James wa Dar es Salaam anauliza jamani, Urusi na Ukraine vita vyenu vitaendelea mpaka lini? Mwisho wa kusoma ujumbe wako, na ndio tunakamilisha matangazo yetu ya jioni. Kwa niaba ya wote walioshiriki, ninaitwa Grace Kabogo nikikutakia jioni njema.
Mlikuwa mkisikiliza matangazo ya jioni ya DW idhaa ya Kiswahili ambayo huanza saa 12 na kumalizika saa 1 jioni. Tulikuwa hewani kupitia satellite Bad R4, Eutelsat 8WB, Hotbird 13B na SES 5. Hadi tutakapokutana tena hewani saa 12 za asubuhi kwa matangazo mengine ya Kiswahili, tunakuwageni kwa aherini.
ይህ DW ነው። DW።